Karibu tena, unaendelea kutazama taarifa za KTN leo jioni. Mtazamaji, je, utaukumbuka vipi mwaka 2012? Najua kuna wale watakaokumbuka kwa mabaya yake na wengine kwa mazuri walioweza kuwafikia. Ni mwaka ambao bila shaka umeshuhudia mengi makuu, ama iwe ni katika ulingo wa siasa, michezo na hata kwenye safu ya biashara. Lakini taswira ambayo wengi wanatumai itatoweka kabla ya mwaka mpya ni utovu wa usalama ambao umewaacha makovu katika taifa zima kwa ujumla. Kilichogonga vichwa vya habari kwa kishindo ni maafa ya zaidi ya maafisa 40 waliouawa katika bonde la Suguta na mauaji ya kinyama huko Tana River. Katika taarifa ifuatayo, mwanahabari wetu Zubeda Koome anagusia tu baadhi ya matukio makuu ya mwaka 2012.
Nyumba yangu imeenda na maji yote na bwana yangu sijui alitoka ameenda wapi.
Uhuru Kenyatta akasema
Shetani ambaye hata hajui kazi hiyo tulianzisha namna gani.
Hakuna siku unaweza sema mambo yote ile umekuwa ukiongea. Hakuna ile ushaongea ikapitana kidogo.
Si unaona?
Jibu alinipa ni kugeuka na kunichuna mapua.
Mtu kama huyo ni bure kabisa, anahitaji kutwangwa makofi.
So that I can deal with them once and for all.
Na Miguna mwenyewe alikuwa akiandika, alikuwa ameelevate Raila to the super, super god.
Mimi nakubaliana nao.
Come baby come, come baby come, come baby come.
What do you have in mind?
He also needs to assure them that there will be peaceful elections.
Relax two, take two.
Hapo ni sawa eh?
Nilipause.
Yes.
Aya, sawa sawa. Ngoja raia apite.
Umekuwa mwaka wenye vituko na sarakasi, mwaka wenye vicheko na majonzi, na mwaka wenye mafunzo na adhabu. Katika ulingo wa siasa kwa mfano, kilele ni ndoa za siasa ambazo zimekuwa zikibuniwa. Tumeona wale waliodhaniwa kuwa maswahiba wa siasa wakitalikiana na waliodhaniwa kuwa maadui wa siasa wakikurubiana na kubuni ndoa za siasa.
Kama ningekuwa mtu wa kushikilia ghadhabu, hasira, singekuwa hapa leo na Mheshimiwa Raila Odinga.
Mimi naambia ndugu yetu Musalia Mudavadi pole.
Shetani ambaye hata hajui kazi hiyo tulianzisha namna gani.
Ndugu yangu Uhuru, kweli unasema ukweli ama?
Kwani sisi ni nini? Kweli ni shetani. Kama tutawapigia kura sisi ni shetani.
Hayo yote ni katika juhudi za kusaka kura tayari kwa uchaguzi mkuu, japo waliokuwa wakisakwa walioacha wengi kwa kicheko, hasa baada ya kuanzishwa kwa shughuli ya usajili wa wapiga kura kupitia mfumo wa elektroniki.
How sure are you those things do not have side effects, especially on the side of cancer and the issue of the family planning?
Inakuja kukata uzazi na watu wengine nasema inapima ya ukimwi ama nini.
Si mashine hizi tu ambazo zimeonekana kuibua hofu miongoni mwa Wakenya, kwani utovu wa usalama umekuwa pigo kubwa kwa Wakenya, hasa tangu majeshi ya Kenya kuingia nchini Somalia kuendeleza hujuma dhidi ya kundi gaidi la Al-Shabaab. Mwezi Juni, wingu la huzuni likatanda nchini kufuatia maafa ya Wakenya 6 waliofariki kufuatia ajali ya ndege katika msitu wa Ngong, akiwemo aliyekuwa waziri wa usalama wa taifa Profesa George Saitoti na aliyekuwa waziri msaidizi Orwa Ojode. Migomo pia ni changamoto nyingine iliyokumba taifa. Mgomo wa walimu ukitajwa kuwa mbaya zaidi uliathiri pakubwa kalenda ya masomo, na si ajabu kuwa hadi sasa matokeo ya mtihani wa darasa la 8 bado hayajatolewa. Japo ulingo wa michezo ulikabiliwa na changamoto za aina yake, wengi walibaki na tabasamu pale mwanariadha David Rudisha alipovunja rekodi wakati wa mashindano ya Olimpiki. Na katika kapu la biashara, wengi hawakuridhishwa na hatua ya kuzima simu gushi nchini, hatua ambayo wadau walisema ililenga kudhibiti utovu wa usalama nchini, ikidaiwa kwamba wahalifu walikuwa wakitumia simu gushi kuwahadaa Wakenya.
Tunapoingia mwaka wa Jubilee, kuna mawili makuu ambayo Wakenya wanayasubiri. Kwanza, uchaguzi mkuu wa mwezi Machi, na pili, kesi inayowakabili washukiwa wanne wa Ocampo, kesi ambayo inatarajiwa kuanza mwezi Aprili katika mahakama ya ICC nchini Uholanzi. Lakini katika kukuandalia taarifa hizi, je, wanahabari wetu ukabiliwa na changamoto gani?
Ni baadhi ya mambo ambayo yanapaswa ku Aya.
Are you rolling? You don't want me to do a take two?
Jua iko sawa, take two.
Sawa.
Basi mi naona timu iko hapa wamepamba nguo mpya sana. Maridadi, asante sana. Thank you.
Kwa niaba yangu na wenzangu wote hapa katika chumba chetu cha habari, na kutakia mwaka mpya wenye fanaka.